Naam, waligani Feti wa Feti Media, ni siku nyingine nzuri kabisa hii tunakutana hapa mjengoni Feti Media tukiwa tuko bulbul humu ndani. So hakikisha umesha subscribe kutani on notification ndugu yangu ambaye bado huja subscribe wala kutani on notification. Pia nikukumbushe tu ukawe balozi mwema au balozi mzuri wa Feti Media kuhakikisha wawili watatu wenzio, marafiki, jirani na yoyote ambaye unaona deserve kupata habari za uhakika moto moto kutoka kwetu, basi nenda fanya njia fulani apate kuijua Feti Media. Mtumie link then ajoin na sisi huku akutana na kile kitu ambacho unakutana nacho wewe huku. Kuna elimu mbalimbali huku, kuna mikasa, burudani, entertainment news kwa ujumla wake na vitu vingine vingi vingi vingi. Ingieni na utakutana navyo hapa Feti Media. Ndugu yangu, leo ikiwa ni siku fulani amazing day kwa wale ndugu zetu ambao wamebahatika kuingia bungeni kama wabunge wateule, lakini kutoka kama waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo ni kitu ambacho it's great things kwa jitihada walizozifanya pepepepe blala blala za hapa na pale huko katika kampeni zao, mwisho wa siku wamekuwa waheshimiwa. Tunakuja kwa ndugu yetu huyu Official Baba Levo, naye ni miongoni mwa wale wabunge ambao wamepata nafasi ya kula kiapo, lakini vile vile ni watu ambao they are going to be different na pale walipokuwa mwanzo. Before walikuwa wanaonekana ni wasanii au walikuwa wanaonekana ni msanii chawa, mzungumzaji asiyekuwa na kazi ya maana, mtu wa ovyo, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti. Wanakwambia lifetime ikifika imefika. Time Mungu akikupangia akisema yes imekuwa. Yaani hata kama jirani yako, ndugu yako, rafiki yako asitake au usifurahie kile ambacho uko nacho, lakini Mungu mwenyewe ameruhusu kiwe na kitakuwa. Like kwa Baba Levo. Tunaona haters walikuwa ni wengi kama kina Mwijaku, wote walikuwa wanagombea, lakini mwisho wa siku kina Mwijaku nao wakawa wanazungumza zungumza maneno ya kutaka kumkatisha tamaa, lakini mwisho wa siku finally amejionea yale Mungu aliyomtendea. Humu ndani niko na ndugu yangu hapa afahamike kama Maka Faustin. Kitu ambacho kimemsogeza mundani hii leo ni kuhusiana na hii issue ya ndugu yetu Baba Levo, kupata wazifa, kupata nyazifa, kupata heshima. Unajua sasa hivi uweze kumuita kama tu Baba Levo kama tulivyokuwa tumezoea kumuita hapo zamani. Sasa hivi ni mheshimiwa bwana mbunge wa jimbo lake Kigoma mjini. Umeona, so anastahili hizo sifa zake zote. Ndugu yangu, kwa jinsi ulivyokuwa unamfahamu Baba Levo, kwa jinsi ulivyokuwa unamfahamu kabla hata kuwa chawa Diamond Platnumz Pro Max, ambapo ndio watu wengi hata generation ya 2000 here ndio tulikuwa tumemfahamu, wale generation ya watoto wa 2000 ndio tulikuwa tumemfahamu baada tu ya kuwa chawa Pro Max wa Diamond Platnumz. Before that tulikuwa tumeona alikuwa ni mtu ambaye yuko katika masuala ya siasa, lakini katika chama cha ACT Wazalendo, lakini mwisho wa siku akaja, alikuwa ni mwanamuziki alikuwa ni mtu wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. From there mpaka hapa ambako amefikia leo, unadhani ni kitu kipi zaidi ambacho kimemfanya yeye aje kukamilisha ile ndoto ambayo alikuwa amewish, licha ya kwamba aliwish kukamilisha kwenye chama pinzani, lakini mwisho wa siku imekuja kutimia akiwa katika Chama cha Mapinduzi?
Langu jina kwanza ni Maka Faustin. Na ninakujibu kama ifuatavyo. Baba Levo kilicho au kitu au daraja lililomvusha mpaka sasa alipo kuitwa mheshimiwa ni ile uzubutu. Uzubutu ni silaha ni silaha ambayo mtu of course inampa moyo wa kutaka kushika pale ambapo anapaona afikii, lakini jitihada zake na akili za kumfanya afike pale ndo huwa linakuwaga daraja kubwa sana.
Uthubutu.
Sasa ndio nikasema kwamba usubutu wake Baba Levo kutaka kuwatumikia wananchi wa Kigoma mjini ndio sasa unampa manufaa, kwa sababu tukiangalia hata safari yake alikuwa kama utani, yani ilikuwa kama story fulani hivi ya utani, lakini sasa imekuwa kwa kukamilisha kiapo, akiapa kuwatumikia na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utii kwa mamlaka husika ambayo ataelekezwa.
Pia kuna watu wamezungumza kwamba mafanikio ya Baba Levo kwa sasa hivi asipokaa na kumshukuru au kumheshimu sana tu Diamond Platnumz atakuwa anakosea kinoma noma, kutokana ni mtu ambaye anaonekana ndiye alimweka mjini. Hata vile kupata shows mbalimbali, kupata Platform katika issue za kiserikali walikuwa wanaitwa, as you saw many years ago, walikuwa wakiitwa na Mwijaku kama ni wasemaji, lakini walikuwa wanaitwa katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa. Kwa upande huo watu wanazungumza kwamba Diamond Platnumz is the one ambaye amemfanya Baba Levo kufika hapo alipofika. Is that true kwa unavyoona?
Kitu kingine cha kufikia mafanikio kwa mtu yeyote yule ni support ya financial na idea ambayo anapata kutoka kwa watu. Kwa Baba Levo niseme kwamba amepata support zote kutoka kwa Diamond Platnumz. Ikiwa financially hatuwezi kujua alimsupport katika wakati wa kampeni, pia idea pia alikuwa anamjenga, kwa sababu tungesema kwamba angekuwa anamkatisha tamaa asingefika hapo alipo, lakini nahisi ni mtu ambaye alikuwa anamjenga kwamba aisee, unaweza pambana, pambana, mwisho wa siku mambo yatatiki. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba toka kabisa majina yanasomwa kwa first time na Amos Makalla CPA kipindi kile akiwa mwenezi, kutoka tu kwa jina la Baba Levo kuna clip ambayo ilisambaa akimuonyesha Diamond Platnumz akifurahia kutoka kwa jina la Baba Levo katika kamati kuu. Yaani ile kupitishwa tu alionekana kufurahi. Mchakato ulipoanza alianza kumsupport kwenye kampeni. Kampeni tumeona siku ya kufunga kampeni pia walikuwa wote Kigoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa naye karibu katika haya mafanikio.
Ndio.
Yeah.
Kwa unavyoona pengine Diamond naye tuliona ni watu ambao wa karibu walikuwa wakimpa support. Nadhani pia Diamond amefanya hivyo kitu kipi hasa ambacho kilikuwa kimemsukuma, aidha kutokana na kufanya kama kufanya kumshukuru kwamba alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye pia akimsupport kwa baya kwa zuri alikuwa anamsupport tu, au amefanya pia kutokana na the way alivyoguswa kwamba akiangalia Baba Levo katika moyo wake siasa ndio imekaa. Hayo mambo mengine anayafanya, lakini siasa imekaa kwa sababu alianza things kwenye chama pinzani miaka ya nyuma huko na alipendwa kabisa na wananchi wake. Au nadhani kuna kitu kingine ambacho ameamua tu kwamba let me support him?
Unajua hatuwezi kujua ameishi naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna ile namna mtu anapewa talent au kipaji cha kufanya kitu. Sasa wito wake Baba Levo pengine Diamond Platnumz aliona upo kwenye siasa. Kwa ndo maana akataka kumsupport, ukizingatia tena ni mtu wa nyumbani, homeboy. Bado wamekuwa wote katika nyakati tofauti tofauti, kwa wana juana vizuri. Kwa hiyo kingine ambacho naweza nikasema amemsupport ili kujenga ile heshima ya wasanii. Unajua wasanii pengine wanaonekana kama watu ambao maadili yao ni kidogo yapo chini, kwa sababu kila mtu anasupport mambo ya mapenzi mapenzi, yani kama wajihusishi na siasa hivi. Kwa hiyo anataka na yeye kuleta heshima ya mziki. Tukiangalia hapo nyuma kuna kina Professor J waliingia bungeni kupitia hip hop, bado tukamwona Mwana FA kupitia hip hop. Kwa hiyo mziki pia na wenyewe tunaweza tukasema kwamba mziki sio sehemu tu ya mtu aliyekosa kazi akaingia kwenye mziki, lakini mziki pia unaonyesha uimara na utayari wa mtu.